Sawa, haina shida.
Yes.
Kesho kalala mpaka kesho asubuhi, yule baba akatoka pale, nikamwambia nataka kutoka nje kwenda kuangalia angalia mandhari, hamna kutoka nje.
Subiri kwanza. Pale mmefanya umesex umefanya mapenzi na mbwa. Hukuumia sana, yani kwamba labda kuumia sehemu zako, kuumia hata kidogo?
Niliumia, binafsi niliumia, na hata kama ukiambiwa unaumia hawezi kuelewa.
Mm.
Na ndio maana nilisema mtoto wa kiume huwezi kubishana na mtoto wa kike huwezi kubishana na mtoto wa kiume, aishapanga akapanga. So
Aha, okay, sawa. Tuendelee.
kaja nikamwambia nataka kutembea tembea nje nione mandhari, akaja akanikatalia. Maana sasa hizo siku nilizokuwa naendelea kuishi, sasa nilikuwa naishi na watu, then yeye akitoka getini kuna mtu, sebleni kuna mtu, yaani sijui niseme hao sijui ni mabodyguard wa kunilinda mimi.
Mm. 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 Ndio.
Sasa nikakaa mchana, siku ya pili nikaa mchana, nikasema ngoja nimcheki rafiki yangu. Nikamwambia bwana rafiki yangu, kweli kazi nimepata, lakini kazi kuna vitu ambavyo mimi sivielewi ninavyofanyiwa. Akaniambia kwani vitu gani? Nikamwambia dada yako kanileta kwenye kazi ambao kazi hii kwangu mimi naona kama giza, kwa mimi nataka kurudi, lakini nimepokonywa kila kitu changu.
Ndio. Mm.
Akasema ni kweli, ila sikutaka kukwambia huyo dada sio kama ni dadangu. Anasema tu anatafutia watu kazi nini, kwa kama nikipata mimi watu namjulisha yeye, yeye anapata hela kupitia wewe, sikutaka kukwambia.
Mm.
Nikamwambia oh, basi sawa, ila nimenyang'anywa vitu vyangu, nataka na mpango wa kurudi. Akaniambia basi subiria, mimi kesho nitakupigia simu.
Ndio.
Nikamwambia sawa. Ilipofika usiku, yule baba akaja akaninyang'anya simu.
Mm. Hapo sasa ukawa huna simu tena, huna mawasiliano yoyote sasa.
Sina mawasiliano yoyote yale.
Ndio.
Yule baba akawa ameninyang'anya simu. Bahati nzuri nilikuwa nimeandika namba, unakuwa na kidaftari.
Mm. Mm.
Naandikaga namba za ndugu zangu za kina nani, nimeandika pale.
Ndio.
Ilipofika usiku tena nikaambiwa sasa nilale tena na mbwa nifanye naye kinyume cha maumbile.
Mm.
Nikamwambia mbona tulichokuwa tumekubaliana mkataba wetu hauruhusu hivi?
Ndio.
Mimi naambiwa nakuja kufanya kazi za ndani.
Imekuwaje leo mnaniambia nifanye mapenzi na mbwa? Mhm.
Kaambia nimekuja kufanya kazi za ndani na sio kuja kufanya mapenzi, labda kulala na wewe au kulala na huyu kiumbe cha ajabu.
Mm.
Itakuwa ni sio kweli.
Mm.
Kanambia wewe unabishana mimi sijui nini. Nikasema sawa basi mambo yasiwe mengi. Nilifanya naye kinyume na maumbile yule mbwa. Japokuwa niliumia, yaani niliumia sana tu. Kwa hiyo nikasema siwe shida. Kalala naye kweli yule mbwa. Nilipotoka hapo
Na mbwa anafanya labda kwa dakika ngapi? Binadamu tumezoea, unajua mna mwingine bala kwanza kwa sisi wanaume, hata mimi mwenyewe dakika 5 huwa hazifiki. Kwa hiyo mbwa alikuwa anafanya dakika ngapi?
anapitiliza hata masaa 3.
Yupo tu kiunoni kwako. Na hapo sasa inakuwaje sasa? Wanakuwa na wenyewe wapo wanarekodi au wanafanyaje?
Yaani wao wanakuwepo tu kama nasimamia, sikuona kama na rekodi, sikuona.
Ukuona kivipi yani kwamba wao walikuwa wamekuziba uso au imekuwaje?
Yaani sikuona kama na rekodi ile ile nyumba nina kamera. Sababu ni kamera inakuwepo.
Kila kitu.
Ila pale sikuona kama labda akasimama na simu ile anarekodi au nini, hapana.
Mm.
Lakini ile nyumba ilikuwa na kamera.
Ah, okay.
Labda alikuwa anarekodi na kamera ile ya nyumba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kaendelea hivyo, kazidi kukaa sababu yule binti kile akinitafuta sipatikani.
Mm.
Hiyo siku nikaambia naomba kwenda nje.
Mm.
Yule dada akawa amekuja kunifuata.
Mm.
Hakuja kunileta, dada ambaye hajakuja kunifuata. Kuja kunifuata kuna klabu moja tulikuwa tumeenda.
Mm. Club night hapo sasa.
Tulivyokuwa tumeenda kwenye ile klabu, mimi nikatoka, kuna zile simu, sijui niseme ndio simu sijui za dharura, sijui nini na mpaka ilipie, unampigia mtu ambaye unamtaka.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Nikatoka hapo nikaenda pale nikapiga, nikaona namba, naambiwa namba sijui naipiga haipatikani sijui nini. Nikasema hapa inabidi mpaka nipate simu kubwa ambayo mtu mwenye WhatsApp nitumie WhatsApp.
Mm.
Kweli nikatoka hapo, kuna mtu pale kwa tumekaa naye kwa anakunywa.
Mm.
Nikamwomba namba kwa sababu mimi situmia kile kitu chochote. Nikamwomba namba yake, simu yake sijui, akaja akanipa. Nikaja nikampigia rafiki yangu.
Mm.
Rafiki yangu kaja akaniambia, mimi cha kukushauri, sina cha kukusaidia.
Mm.
Cha kukusaidia kimbilia wapi? Ubalozini.
Mm.
Nikamwambia na mimi huko ni mgeni.
Mm.
Ndio kwanza mara yangu ya kwanza leo nimetoka. Na kutoka yenyewe sio kama nimetembea kwa mguu. Gari limekuja limenifuata, limenichukua, hapa ni tuko club na simu yangu Nimenyang'anywa.
Ndio.
Akaniambia kwa mimi nakushauri, wewe ulizia mtu yoyote tu hapo. Atakuwa anapajua ubalozini, kimbilia ubalozini. Basi mimi nikamwambia basi sawa, haina shida, nitafanya hivyo kwa kuwa nina shida. Maana naona kila siku nazidi kuumia. Akaniambia basi sawa sawa. Huyu daka amekuja akaniambia mbona kama uko unaongea simu? Nikamwambia hapana, nilikuwa siongei na simu, nilikuwa naongea tu na ukaka, tunapiga story basi. Ilipofika masaa ya saa 8 tukaondoka.
Karudi nyumbani sasa.
Tukarudi nyumbani nilipokuwepo napoishi mimi kila siku kwa bosi wangu. Karudi nyumbani, bosi akaja akaniambia sasa leo inabidi ulale na mimi. Kama hutaki kulala na mimi Utaendelea kulala na yule mbwa.
Kiumbe kile kipo.
Nikajifikiria nikasema sawa, haina shida. Nikalala kweli na yule baba. Nikalala naye. Sasa ndo alikuwa anaamka afanya kama dozi yani. Akilala kidogo mnaendelea. Akilala kidogo mnaendelea. Na hafanyi mbele, anafanya nyuma.
Aisee, pole sana. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare. Kwa hiyo hapo bosi naye akawa anakulawiti kwa njia hiyo sasa. Na labda anatumia vilainishi au alikuwa anaenda tu kavu kavu?
Alikuwa anatumia vilainishi kavu kavu.
Pole sana. Mtazamaji wewe unayenitazama, kama utakuwa umevutiwa sana na kisa hiki, utadondosha komenti yako hapo ili tuweze kukiendeleza, na kama utakuwa na maoni yoyote kuhusu dada hapa utamsaidiaje, utatuambia. Basi chao mpaka wakati mwingine.